Yes, kupitia ENEWZ ya EastAfricaTV, kama kazi yetu of course ni kupa zile habari zote kubwa za burudani na za kuburudisha pia. Leo tunaiangalia miongoni mwa story ambayo ilikuwa inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na hata mtaani iliyomhusisha Young D, Q Boy na studio ya Mr. T Touch. Of course palikuwa pana taarifa kwamba Q Boy alifukuzwa pale kwa Mr. T Touch na kwamba ni kwa sababu aligombana na Mr. T Touch. Baadaye akaja akanyosha maelezo na kusema kwamba mkataba wake, makubaliano yake na Young D yalivunjika, ndio maana akaamua kuondoka kwa Mr. T Touch. Of course pia pale ilithibitishwa kwamba kwa sasa hatembelei tena zile studio za Mr. T Touch kama ambavyo alikuwa anafanya awali. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV tumezungumza na Q Boy. Kitu gani kilitokea kati yake na Young D? Je, alikuwa na msnitch Young D? Je, alikuwa anang'ang'ania kuwekwa kwenye ngoma za wasanii wa lebo ya Mr. T Touch wakati wao walikuwa hawamtaki kwenye rekodi zake? Amezungumza Q Boy.
Moja ya njia nayoipita, nachukulia ni moja ya njia nayoipita, kwa sababu unapokutana na watu alafu mnatofautiana, ni moja ya ubinadamu pia. Kama yule watoto wa Adam waliweza kutofautiana, so sembuse sisi ambao ni wa leo tu, watu wa juzi walitofautiana. Kwa hiyo mimi naichukulia kama ni changamoto na huwa inanijengea hatua nyingine. Hivyo yani.
Umeonekana ukiubadilisha muonekano wa Young D kwa asilimia kubwa sana. Yeye kuonekana kuto kuonesha uthamini au kuthamini kile ambacho kwa unamfanyia. Wewe umechukuliaje?
Mimi nimeichukulia kawaida kwa sababu mwanadamu yeye ana hiari, ana uhuru wa kutoa shukrani au asitoe shukrani. Kwa hiyo mimi sichukulii kama ni tatizo. Naichukulia kwamba ni moja ya kazi nazozifanya, zingine zinatiki, zingine hazitiki. Kwa hiyo na sichukulii kama ni tatizo. Yaani mimi ninapozungumzia kwamba sio tatizo, kwa sababu Young D kama ni ndugu yangu ataendelea kuwa ndugu yangu, na msaada wote nitaoutaka nitamface. Bana, mimi kuna kitu nahitaji unisaidie. Akiweza kunisaidia kwangu mimi nitashukuru. Kama hatoweza, ni moja ya ubinadamu tuliokuwa nao. Unajua tumeumbwa na madhaifu mengi sana, lakini mengi tumshukuru Mungu kwa sababu yanayotokea, kama watu wanaweza kumsaliti Mungu, unakosaje kumsaliti kama Q Boy Msafi? Lakini simaanishi kwamba ni tatizo, na mimi sina tatizo.
Umetoa chuma chako jipya. Ni kwa sababu tu ya kupata hayo mafedhea kwa wasanii, na unajitahidi kujibrandi wewe kama msanii ili uendelee kujivalisha wewe. Unaambia nini mashabiki zako?
Nyimbo yangu kwanza inaenda na jina linaitwa Kolela Te. Kolela Te ni lugha ya kigeni kutoka Kongo, ikiwa na maana kwamba haupaswi kulia. Kwa hiyo kila kinachokutokea, which means yani tayari kinakuwa kishaandikwa na hauwezi kukibadili. Kwa hiyo naomba tu kwa wale ambao walishawahi au bado wanaendelea kuishi kwamba kuna vitu vinatutokea, changamoto, masimango, kuna vitu vinaenda vice versa, yani wewe unategemea kitakuwa hivi afu kinakuwa tofauti. Kwa hiyo ile nyimbo pia inakupeleka kwenye lengo la kukuonyesha kwamba hautaki kukata tamaa, hautaki kulia, we pambana tu, zamu yako inakuja.
Wanaowaza wengi tu, si wewe peke. Jikaze, vumilia, utaondokana na hiyo hali. Kimbembe nyumbani ukirudi na robo, kwa mangi una deni sio dogo, watoto wanataka mitoko.
Msanii wa Mr. T Touch yamezungumza na ENEWZ na kusema kwamba kuna usnichi fulani ulikuwa unafanywa na Q Boy ndani ya studio. At the same time, muda huo huo aling'ang'ania kuwekwa kwenye rekodi ya huyo Yadi Bash, wakati Yadi Bash mwenyewe alikuwa na imani kwamba rekodi yake tayari inajitosheleza, so hakuhitaji sauti ya Q Boy kwenye ngoma yake. Tuko na Yadi Bash kwenye ENEWZ.
Chanzo ni yeye kusnitch, chanzo sio mimi. Chanzo ni yeye kusnitch kwa sababu alikuwa anipandikiza sumu kwamba niwachukie washikaji, wakati mimi yeye kanijua kupitia wale watu. Umeelewa? Alafu mtu unapoamua kufanya nao kazi watu, na maana una imani nao. Kwa anapokuja mtu anakuambia kwamba wao hivi hivi, mtu anakuwa anakudisappoint, unajua. Umeelewa? Kwa mimi nikawa nashangaa kwa nini huyu ananiambia hivi. Alafu sasa watu ambao anasema yeye ni mieusho au mimi ni mieusho, yeye bado anaendelea kuongea nao. Kwa hiyo anataka mimi nigombane nao, alafu yeye aendelee kuongea nao, lengo ni nini? Mimi nikawa sielewi. Anatumia message hivi hivi. Nikiona naelekea kwa kubaya mimi nasimjibu, umeelewa? Baadaye akajichanganya akaja akatuma voice note.
Umeelewa? Alipotuma voice note mimi nikaona kwamba hili sitakuja, mbona kama tatizo linawezidi kuwa kubwa. Umeelewa? Nikabidi nipeleke kwenye uongozi bwana, hivi hivi hivi, umeelewa?
Kwa mantiki hiyo nataka kuniambia Q Boy ni mgombanishi.
Yeah, of course. Kwa sababu kama unakuja mimi kuniambia kwamba watu fulani ni mieusho, afu wote tunaishi nao pale ndani, umeelewa? Alafu kila siku unaniletea malalamiko hayo, ina maana afu wewe sikuoni tukikaa nao una react kitu chochote kwamba kama labda unaonyesha kwamba unawachukia, unacheka nao, unafanya nafuu, unakuja kuniambia mimi wale ni masnitch. Ina maana wewe ndo snitch.
Watu wameamua kumpunguza.
Akajipunguzisha mwenyewe. Voice note na imenyooka hiyo mjomba. Hiyo yani upingi, yani hata huwezi kusema kwamba eti labda hapa Babu Ayubu aliigilizia nini, hapana. Yani ni wewe wewe. Imenyooka yani. Akatai, alikuwa akatai. Na kunirudia mimi tena, ina maana kama mimi ningekuwa snitch, angenirudia kwamba yani wewe kwa nini unajua zile. Aliona da mjomba kanidondosha. Kwa hiyo aliongea aliongea aliongea, afu baadaye akaniambia vipi, kama vipi hao hawataki basi hebu nikae hata mimi. Umeelewa? Yeye ananiambia hivyo eti nikae hata mimi basi. Sasa mimi nikaja kugundua kwamba kumbe huyu anawanyea watu wangu yote, kumbe anataka kukaa kwenye nyimbo.